Nataka tuseme kitu kizito sana. Mwambie jirani yako kitu kizito cha baraka ambacho tume. Leo nataka nizungumzie juu ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tunataka kujenga nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu. Sema nyumba ya Mungu. Huu ni mgodi sasa, ninataka tuchimbe mgodi. Nataka tuchimbe mgodi na tutaanza kuona baraka za Mungu kwa namna ya ajabu. Tutaanza kuangalia kwanza ili wazo la kujenga nyumba ya Mungu ya kudumu lilianzia wapi? Maanake tukisoma katika Biblia inatuonyesha wazi kwamba Mungu alikuwa hakai kwenye nyumba iliyojengwa ya kudumu, hazikuwepo. Hebu tuangalie katika Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka 11. Samueli wa pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 14, nitasoma katika jina la Bwana. Biblia inasema, ikawa mfalme Daudi alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na maadui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi nakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yoyote yaliyoko moyoni mwako, maana Bwana yuko pamoja nawe. Ikawa usiku huo neno la Bwana likamfikia Nathani na kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri hata leo, lakini nimekaa hema kwa hema na maskani mahala mote nilipokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema na neno lolote na mtu yeyote wa mwamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli nikisema, mbona hujanijengea nyumba ya mierezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote, kama jina langu kuu lilivyo duniani. Tena nitawaagizia mahala watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahala pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana waovu hawatawatesa tena hapo kama kwanza. Naam, kama ilivyokuwa tangu siku ile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli. Je, nitarudia, wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele za adui yako. Tena Bwana kuambia kwamba Bwana atakujengea nyumba. Bwana atakujengea nyumba. Na siku zote zitakapotimia utalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka katika viuno vyako, nami nitamfanya ufalme wake kuwa imara. Yeye ndiye atakayemjengea Bwana nyumba kwa jina langu, na kiti chake cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Sasa haya ni mambo ya Daudi na Mungu. Tunaona Mungu alikuwa hakai kwenye nyumba na hajawahi kumwambia mtu yeyote amjengee nyumba. Tangu mwanzo alikuwa anakaa kwenye maskani, ile hema ya kukutanikia au hema ya maskani. Ndimo Mungu alikuwa anakaa. Mapazia tu ilikuwa linabebwa tu mabegani na sanduku la Mungu lilikuwa linakaa mle ndani. Na tunapozungumza sanduku la Mungu, maana yake tunamzungumza Yesu. Lile sanduku lilivyojengwa, ukiliunganisha lote ukaangalia vitu vilivyotumika, linaleta jina linaitwa Yesu. Na ndio maana lile sanduku lilipokuwa likifika kwenye maji, maji yanasimama hata kama ni bahari. Ikikanyaga tu makuhani mle na lile sanduku linasimama. Na Israeli walikuwa hawezi kwenda vitani bila sanduku la Mungu. Na mle ndani ya sanduku ndipo kulikuwa na amri 10 za Mungu ndani yake, na ile mana na ile fimbo ya Haruni. Kwa hiyo Daudi akiwa anakaa kwenye nyumba nzuri ambayo imejengwa kwa mbao za mierezi, akakaa mle.
Kama anatafakari, akaangalia yeye kama binadamu anapokaa mahala pazuri namna ile, lakini Yesu Kristo au sanduku la Bwana linakaa tu kwenye hema ya maskani. Akaona afanye jambo ambalo mimi na wewe sielewi sana kama tunavielewa. Akasema, nitamjengea Bwana nyumba, nitamjengea Bwana. Kwa tunaona wazo la kwanza la kujenga nyumba ya Mungu linakuja katika moyo wa Daudi, wala si Mungu amelisema, hapana, lilikuwa katika moyo wa Daudi. Na akasema nitamjengea Bwana nyumba, na akamwita nabii Nathani akamweleza lile lilikuwa moyoni mwake, na yule nabii akamwambia fanya yote ambayo yako moyoni mwako, sababu Bwana yuko pamoja nao. Lakini usiku ule Mungu akaongea na Nathani nabii akamwambia, rudi kwa nabii, rudi kwa mtumishi wangu Daudi, mwambie yeye hatanijengea nyumba, hatanijengea nyumba, ila kwa sababu amekuwa na wazo hili jema, na kumbe ilikuwa ni wazo la Mungu lije baadaye. Tutakuja uone kwa nini Daudi anakuwa mtu wa pekee sana anayetajwa, hata Yesu anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Akamwambia, kwa sababu umekuwa na hilo wazo, kwanza, namba moja, kijana atakayetoka katika kiuno chako, yaani atakayemzaa, nitamstarehesha. Tutakuja kuona kwa nini alisema mstareheshe. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, lakini wewe hutajenga. Na sababu pia tutaiona kwa nini Mungu alikataa Daudi asiijenge. Akamwambia, kwa sababu umekuwa na wazo hili kwa kunijengea nyumba, mimi nitakujengea nyumba. Kwa nyumba inayozungumzwa hapa inaweza isiwe sawa na nyumba ya udongo kama hiyo, lakini Mungu alikuwa anataka kumjengea Daudi nyumba. Hebu tuangalie nyumba hii ni nyumba gani? Waebrania sura ya 3. Mungu akasema nitakujengea nyumba. Waebrania sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakari sana mtume na kuhani mkuu wa Mungu Yesu Kristo, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye atengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye atengenezaye vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi au ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Nyumba ya Mungu ni sisi. Sema mimi ni nyumba ya Mungu. Mimi ndio nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alisema atamjengea Daudi nyumba. Najua atakuwa amemjengea nyumba ya kimwili, ile ya udongo, lakini alijenga nyumba ya kiroho. Yesu amezaliwa katika ukoo wa Daudi, anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Hiyo ni nyumba ya kiroho ambayo Mungu alijenga, lakini kwa sababu ya fadhili ambazo Mungu alikuwa ameziona, kwa sababu ya mambo mema ambayo Mungu aliyaona ndani ya Daudi na yale alikuwa anafanya kwa ajili yake, hata wakati kijana wake Sulemani amefanya maovu yasiyoweza kutamkika, jinsi alivyoabudu miungu, jinsi alivyooa wanawake wa mataifa, jinsi alivyofanya machukizo, jinsi alivyofanya vitu vibaya, lakini Mungu alisemaje? Sitaondoa fadhili zangu katika nyumba ya Daudi kwa ajili yake. Unaweza kuona kuna mambo ya kuangalia sana. Saa zingine tunatarajia mambo makubwa sana katika familia zetu na watoto wetu, lakini inawezekana hakuna kitu ambacho kina alama ambacho umekiweka mbele za Mungu kinachoongea. Daudi aliweka mambo ambayo yalikuwa yanaongea mbele za Mungu. Mtoto wake alifanya maovu. Katika watu ambao wametenda maovu, Sulemani alifanya maovu makubwa, pamoja kwamba Mungu alimtokea mara mbili, lakini Sulemani alifanya machukizo. Lakini Mungu anasemaje? Sitaondoa fadhili zangu. Hata wakati amegawa Israeli kuwa makabila, kuwa na mataifa mawili, Israeli na Yuda, bado alisema nitaacha nyumba moja ya Daudi kwa ajili ya Daudi, ufalme wake utakuwa milele. Sasa nataka nikuonyeshe kwa nini Mungu alifanya mambo haya ambayo tunatakiwa kuiangalia sana sisi maisha yetu. Kwa hiyo tunaona wazo la kujenga nyumba ya nyumba mbele za maadui zake, na Bwana alikuwa amembariki katika nyumba ya kifahari, akaona sasa na yeye afanye jambo kwa ajili ya Bwana. Sasa Daudi alikuwaje? Kwa nini aliwaza neno hili? Ukiangalia Daudi aliamua kumjengea Mungu hekalu ili kumtukuza. Na tunaona wakati anatuma nabii alimkataza kwamba Daudi, huwezi kujenga nyumba yangu sababu umemwaga damu nyingi. Daudi alikuwa mtu wa vita, huku na huku anapigana, umemwaga damu nyingi, huna utulivu, uwezo ukaijenga nyumba ya kwangu. Lakini mfalme Daudi yeye alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana Mungu, na kila mara yeye alikuwa anamwaza sana Bwana. Hebu tuangalie katika Zaburi ya 27 mstari wa 4 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, Daudi akitamka maneno haya, neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake, maadamu atanistiri siku ya mabaya. Neno moja tu. Leo sisi tunaweza kuwa na maneno mengi sana tunayetamani, lakini Daudi alitamani neno moja, kukaa nyumbani mwa Bwana. Mahali pengine anasema nimetamani niwe bawaba katika nyumba ya Mungu. Bawaba maana yake mlinzi. Kumbuka Daudi alikuwa mfalme, lakini alikuwa anaona kazi ambayo ingemfaa ni kuwa mlinzi katika nyumba ya Bwana. Sasa ukiangalia wakati Mungu anamuita Daudi, hebu tuangalie moyo wa Daudi ulivyokuwa. Naomba Mungu atuumbie moyo kama huu siku ya leo na kuendelea. Tunaona wakati Mungu anamuita Daudi, mnakumbuka alimtuma Samueli akaenda katika nyumba ya Yese, na tunaona Yese alipoambiwa alete watoto wake, yeye Daudi hakumleta. Aliona Daudi kazi inayomfaa Daudi ni kuchunga kondoo. Na hata Samueli alipomwona Eliabu jinsi alivyokuwa na umbile zuri na jinsi alivyokuwa, alichukua mafuta akataka kummiminia. Mungu akamwambia, huyo nimemkataa. Wewe unaangalia kwa nje, lakini mimi naangalia moyo. Sasa tuone moyo wa Daudi jinsi ulivyokuwa. Katika kitabu kile cha Samueli ya kwanza sura ya 13 mstari wa 14 inaona hapa baada ya Mungu kumkataa Sauli, tunaona akasema kupitia nabii Samueli, akasema hivi, Bwana amekukataa kwa sababu hukutimiza mapenzi yake, maana hukuangamiza kabisa Waamaleki, anamwambia Sauli, lakini sasa ufalme wako hautadumu, maana Bwana amejitafutia mtu apendezaye moyo wake, na Bwana ameamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake. Ukishika neno la Bwana alilokuamuru. Bwana amejitafutia mtu apendezaye moyo wake. Sasa nataka tuangalie Daudi alikuwa anapendezaje moyo wa Mungu. Kwa nini Daudi alikuwa moyo wake unampendeza Mungu? Mungu anataka watu wanaompendeza Mungu. Ndio maana hata wakati Yesu anabatizwa, Bwana anasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa maana kuna umuhimu sana katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Hebu tuangalie kwa nini Daudi alikuwa anapendeza moyo wa Mungu, na anasema sitaondoa fadhili kwake. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari 22 na 36. Sikiliza maneno haya. Na neno la Bwana likaja likisema, na alipokwisha kumwondoa huyo Sauli, akamwinua Daudi ambaye awe mfalme wao, ambaye ameshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Atakayefanya mapenzi yangu yote. Kwa unaona kwa nini Mungu alikuwa anaona moyo wa Daudi kwamba unampendeza? Moyo wa Daudi ulikuwepo kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu yote. Yote, sio mapenzi ya Mungu. Anaishi kwa ajili tu ya Mungu, afanye mapenzi ya Mungu yote. Na Daudi sasa, mstari wa 36 anasema hivi, na Daudi mwana wa Yese akisha kutumikia shauri la Mungu akalala Shauri la Mungu kiasi gani? Leo tuna nyumba ya Mungu hapa, angalia jinsi ilivyo. Tunaweza kudhani tumefanya, ni kweli kwa sehemu Bwana ametusaidia, lakini bado hatujawa kwenye kiwango kinachotakiwa. Ukiangalia saa hizi karibu watu wengi wamelala, hata pale na waona wamelala. Ni kwa nini? Joto, yaani hewa haitoshi. Lakini ungeenda kwenye baa, hakuna baa yote ina joto kama hivi. Baa zozote zina air condition, watu wanakaa wanastarehe, wanakaa wanastarehe, wanakaa vizuri. Humu tunakaa tunasifu Mungu, humu watu wanateseka. Ndio maana nafupishaga mafundisho, kwa sababu kuna joto kubwa, watu wanaumia. Lakini Daudi akatumikia shauri la Bwana akalala. Wewe umetumikia shauri la Bwana kiasi gani? Alikuwa anawaza kufanya tu mapenzi ya Mungu. Kwa nini sanduku la Mungu linakaa katika hali ya kuharibika wakati mimi nakaa katika nyumba ya mapambo? Leo Bwana angetuuliza, unawaza nini juu ya Bwana? Nahumu 1 mstari wa 9. Unawaza nini juu ya Bwana? Daudi aliwaza kujenga nyumba ya Mungu. Wewe unawaza nini juu ya Bwana? Hebu tuangalie kidogo hizi dakika chache, kwa nini Mungu alikataa Daudi asimjengee nyumba? Tuangalie sura ya nyumba ya Mungu inavyotakiwa kuwa. Tukitaka kuangalia nyumba ya Mungu inavyotakiwa kuwa, turudi katika uumbaji wa Mungu. Ukiangalia katika Mwanzo 1 mstari 31, Mungu alipomaliza uumbaji akaona kila kitu alichokifanya, tazama, ni chema sana na cha kupendeza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hivyo tunaweza kuona mtazamo wa Mungu katika uumbaji wake. Mungu anapenda vitu vizuri. Piga Yesu makofi mengi. Mungu anapenda vitu vizuri, na tunapojenga juu ya nyumba yake, Mungu anataka nyumba yake iwe nzuri. Na ndio maana wakati Mungu anamwambia Musa wakamjengea maskani ile ile maskani, ile hema ya maskani ambapo sanduku likae, tunaona Bwana alimwambia, nao wanifanyie patakatifu ili niweze kukaa katikati yao, sawa sawa na haya yote ni kuonyeshao mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake, ndivyo utakavyofanya. Mungu anapenda vitu vizuri, niwaambie vitu vizuri. Alikataza Musa asiweke mawazo yake, anataka nyumba yake ijengwe kwa mfano wa vitu vya kule anavyomuonyesha kule mbinguni. Kwa hiyo Musa alifanya yote sawa na jinsi Bwana alivyomuonyesha. Hebu sasa tuangalie mfano wa mbinguni unafananaje? Mfano wa mbinguni unafananaje? Mungu anataka tufanye mfano wa mbinguni. Sasa mfano wa mbinguni ukoje? Ukiangalia Bwana Yesu ameenda kutuandalia makao kule mbinguni, na anasema yakiwa tayari atakuja tuchukue, ili mahala alipo na sisi tuwepo. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sasa hebu tuchukue mawazo haya. Tangu Yesu alitoka hapa ni miaka 2000 anajenga usiku na mchana, hajamaliza mfano wa mbinguni. Sasa tuone jinsi hii nyumba atakayemaliza Yesu inafananaje. Tunaonyeshwa, Yohana aliiona katika maono ya ulimwengu wa kiroho, akaiona inavyofanana. Hebu tuone katika Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tuone mfano wa mbinguni ambao Mungu alitaka Musa afanye. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona Yerusalemu mpya, mji mzuri mno, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyepambwa kwa mumewe. Mfano wa mbinguni, mji mzuri mno, mji mzuri mno ambao umewekwa tayari, umepambwa kama bibi harusi kwa mumewe. Ile Yerusalemu, mfano wa mbinguni. Mpe Bwana makofi mengi. Kwa maana Mungu anataka tumjengee nyumba nzuri, na ndio maana alimkataza Daudi kwamba yeye hawezi kujenga. Na ukitaka kujua hili, angalia hekalu lile ambalo Mungu alilijenga. Mungu alipojenga Ezekiel, hebu tuangalie Ezra 3:11 mpaka 13. Naangalia sana, nimesema saa 6 haitavuka. Ezra 3 mstari 11. Hebu tuangalie lile hekalu la Sulemani lilivyojengwa na tuone jinsi ambalo la pili lilivyojengwa. Tunaona katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, tunaambiwa Wakamshukuru wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao, wakapiga kelele, wakamhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Lakini sikia maneno yanayofuatia hapa. Hapa ni wale wana wa uhamisho sasa wamerudi, lile hekalu lililobomolewa na Nebukadneza alilojenga Sulemani. Sasa wakaja kujenga lile hekalu la pili, wakaweka msingi. Walipomaliza, sikia maneno yaliyotokea. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari ya mababa waliokuwa wameiona ile nyumba ya kwanza, wakati msingi wa nyumba hii ilipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengine wakipiga kelele za furaha, na watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu na kelele zao zikasikizana mbali sana. Sasa unaweza kuona hapa kulitokea shida wakati wamerudi kujenga lile hekalu la pili. Kuna wale makuhani, yaani makuhani tukisema wachungaji waliokuwepo na wale watumishi wa Mungu waliokuwepo, walipoona ule msingi wa pili lile hekalu wakalia kwa uchungu sana, maana walishangaa ni nyumba gani. Lakini wale ambao hawakuona, walipoona lile jengo waliona ni zuri sana, wakapiga kelele wao za furaha, kukawa na shida kubwa sana. Sasa sikiliza maneno ambayo Mungu aliyazungumza, maneno ambayo Bwana aliyazungumza. Ndipo Bwana akasema na Zerubabeli mwana Shealtieli na Joshua kuhani mkuu akisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii kwa utukufu wake wa kwanza? Nanyi mwaionaje sasa mbele ya macho yenu? Je, si kama si kitu? Unaona, nyumba ile ambayo alijenga Sulemani ilikuwa tofauti sana. Mungu anamwambia, mnaionaje nyinyi mlioiona? Mnalinganishaje? Hii si kama si kitu, ni kama takataka tu. Kwa unaweza kuona nyumba ya Mungu ni nyumba ambayo ni nzuri, ina sifa zake. Ndio maana Daudi alikatazwa, hawezi kuijenga. Hebu tuangalie sasa zile sifa za nyumba ya Mungu na tuone kwa nini Mungu alikuwa anamkataza Daudi asiijenge. Hebu twende katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 22 mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 22 mstari wa 5. Sikiliza hapa maneno, sifa ya nyumba ya Mungu. Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali mchanga bado na mwororo, na nyumba atakayejengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno. Sifa ya kwanza, yenye sifa, yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi naiwekea akiba tele. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Sasa mimi nikuulize, hivi Daudi alikuwa mtu aina gani? Mungu amemwambia asijenge nyumba, lakini bado anasema hapana, nitaiwekea akiba tele. Angalia huo moyo wa Daudi, akaweka akiba tele. Tukienda hapo mbele tutakuja kuona vitu gani aliweka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Kwa nini anasema nyumba ya Mungu lazima iwe nzuri mno? Sema nzuri mno. Nzuri mno, sema nzuri mno. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, inatakiwa yenye sifa nzuri mno, yenye sifa. Hiyo ni sifa nyingine, yenye sifa. Yaani watu wakipita wanashangaa, jamani, hili jengo zuri ni nini? Ni kanisa. Nyumba nzuri yenye sifa. La tatu, yenye fahari katika mataifa yote. Maana imejengwa kwa vitu vya thamani. Ndio maana wakati ule tunaweka hapa vigae, nilikataa vigae vya China, Spain. Kwa nini? Hiki vigae hivi vina guarantee miaka 15. Vikiharibika hapo wanakuja kutengeneza wenyewe. Miaka 15. Ndio maana mnaingia mna viatu vyenu, hatujawaambia mvue. Maana vikiwa vya China, tumemvue viatu. Maana vitachubuka. Lakini hapa mnacheza, mnaruka. Kesho kikipanguliwa hivyo kiko vile vile. Maanake ni lazima tujenge kitu kizuri. Kuna vigae vimepoa tu vipo, lakini tulikataa. Tunataka nyumba ya Bwana iwe yenye fahari katika mataifa yote. Mpe Bwana makofi. Kwa hiyo Daudi kwa sababu alikuwa anapigana vita sana, alikuwa hawezi kuwa na utulivu wa kuweza kujenga nyumba nzuri. Kwa Ndio maana Bwana alimkatalia, akasema nitamstarehesha kijana wako akae bila vita, yeye ndiye atakayenijengea nyumba. Mungu anataka nyumba nzuri. Mpigie Yesu makofi mengi. Nyumba nzuri, nyumba nzuri. Muda ungekuwa unatosha ningezungumza mtu asiyetaka kujenga. Zamani ilikuwa Mungu anasema sijawahi kumwambia mtu, lakini siku za leo baada, maana Mungu alikuwa ni wakati wake haujafika kulijenga hekalu la Yerusalemu. Sasa wakati tangu alipojenga lile hekalu la Sulemani ambalo tunaita la Sulemani, siku hizi kujenga nyumba ya Mungu hakuna hiari. Ukikataa kujenga, Hagai anasema utakuwa na wakati wa kupungukiwa kila wakati. Utakuwa na weka hela mfukoni, unashangaa hazipo. Unavaa nguo lakini haupendezi. Inabidi kila siku ununue, kila Jumapili utanunua nguo.